Shujaa wetu, mnafikiria venye tuliambia tunazunguka Kenya, tulikuwa tunawapima. Cheki manze, tuko Kisumu dala.
Wagwan Bogetu, tuko ndani ya Kisumu Pacho itself na nakwambia vibes za huku ni moto kajua yenyewe, sawa?
Vibad.
Hapa tukirudi Nairobi tutakuwa tushaiva.
Hey,
Anyway, mimi ni host wako wa Power Sanchez Mali.
ni bad girl Iviona.
Na kama unatujoin for the very first time, mimi ni Shujaaz TV.
Shujaaz TV.
Tulikwambia Shujaaz TV ni mbogi yako true. Tunakupeleka na rada kwa mambo ya talent, mambo ya biz, relationships na hizo vako zote unataka kujua kaa youth man, sawa? Nakumbuka leo tumekuandalia episode moja murwa. Unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram na TikTok @ShujaazKenya. Na bado kama unatumia katulituli, SMS number ni 20308. Make sure SMS imeanza na #MbogiTrue.
Manze tuambie unatuwatch kutoka wapi? Namba yetu ya WhatsApp ni 0718921170. Najueni shujaa wetu manze, twende tucheki Stra manze, hizo madrama.
Halo, nakwambia last time sijui Chebi alikuwa na ball ama alikuwa na kaswende, hatuwezi jua ilikuwa gani. Tuende tuone this time kuna kaaje huko.
Nayo nayo.
Tricks. Yaani shampoo tulinunua juzi ndio hii imeisha.
Hii shampoo si kama zile zingine, ni kaa ile kwa maji ikadilutiwa, so inabidi nitumie nyingi.
Hata kama. Ona hizi chupa zote kwa dustbin.
Imagine inabidi.
Hapana, you have to find a way to go around it. Hakuwezi enda hivi.
Wa hii muda kidogo mlikuwa mnachapa job hivi na ukaandika records detailed hivi. Wewe, good girl, my daughter, I'm proud of you. Na ulichoka na Mtiso?
Hatukuelewana.
I guess it was time for change basi.
Leo itabidi nimekupaka tu spirits.
Kwani kuna noma?
Ah, hapana.
Okay.
Ai, kwani mafuta ya leo imeundwa na urea?
Tunajaribu brand ingine.
Ai, a a. Rudisheni ile ya kitambo. Hapa kuna nuka mkojo kama cell.
Empress. Ni aje?
Sijui hata nitajibuaje hiyo swali.
Aww. Mother ameanza kwa mtiaje?
Actually zi. Na hiyo ndio inanisumbua.
Si maybe amechange.
Change. Labda wewe unaamini hizo stories za clone. Ai, ah, ah.
Usijali baby girl. You just have to be positive and everything will work out just fine.
Kila mimob na ifraha mingi. Ni nini sioni hapa?
Mimi na Wanjohi tumeanza kudate.
Jesu, woi.
Hata I think leo ita go down usiku. Ananipeleka out.
So, uko actually in a serious relationship?
Tuko poa saizi Makena. Si nilikushwalisha apologize. Hmm? Hata tumekuwa tukitext. Na tushapanga date.
So, ako willing kutumia condom this time?
I mean, tunameza dawa.
Dawa ni sawa, lakini Chebi. Chebi labda kuna kitu ingine na ujui. Na labda pia rates zenyu za kupona ni different. Alafu muambukizane tena. Unanielewa?
Makena. Mbona lazima kuange mwais na hizi mastori? Eh? Sita tu siku moja ujifanye tu falaki.
Sikiza, kuna mademu wengi hawana hiyo choice whether kutumia condom or not. Huh? Juu hiyo ni job yao. Huyu Wanjohi wako alipi anything? You have the right to stand firm. Na yeye sawa?
Lakini sasa tena ndio nimeanza kuwa happy na yeye. So hata mtu anachanga mtu anaenjoy for at least 2 months. Eh? Ndio nianze ku risk kumlose.
So urisk ugonjwa na ball tena. Hiyo ndio unataka?
At least ninafurahia tunakubaliana that our recent supply iko chini mbaya.
So far ni clients wanne wana complain. Tricks ulikuwa unasema ukweli. My bad.
No worries.
Kwanza unaona hiyo beard cream yangu? Imagine ilikuwa imeexpire. Hizo ni gani?
Coach na hiyo bei yake at least nakuanga na vitu quality.
Huyo itabidi tumemcall.
Na niaje tulimtoka?
Ah, tulikuwa busy tukikimbiza profit margins, but clearly shortcuts are expensive. Bedha acha nimcall.
Hey, sina ka amazing leo.
Asante sana.
Nimekuletea surprise hapa kidogo.
Oh, thank you baby.
You're welcome. Unajua mazee, can't help but think about tonight. Hiyo tu ndo kitu iko kwa akili yangu. Ni nini?
Kuna kitu imekuwa ikinisumbua kichwa.
Gani hiyo?
Nimekuwa nikifikiria na sioni kiko idea poa tukihave sex kabla tupone kwanza.
Nakuget. Unajua nilikuwa nadhani since tuko both on medication itakuwa ni idea fiti, lakini come to think of it inaweza kuwa tricky. Na the last thing naweza taka ni kukuinfect tena.
What? Aki hiyo ni relief. Ukajua venye nilikuwa nimekaza haga zangu hapo ungefikiria mimi ni mori wa kamiti. Ah.
Sasa mbona?
Nilikuwa na fruta jam.
Sasa mbona ni jam? Unajua the last thing I want to do ni kukuhurt.
Oh. Basi juu ya hiyo, I have another thing to tell you.
Gani hiyo?
Naona the next time ita go down, we have a dual protection.
Hiyo ni nini?
Usijali, I got you. Hiyo inamaanisha ile siku ita go down, we use two methods of protection. Like tunaweza tumia condoms na bado tutumie pills.
Oh, ah. Iko sawa, mi sina shida. As long as uko comfortable. Jo previously tumekuwa tukifanya things my way, sasa itakuwa fiti tukifanya your way.
Oh, thank you for being understanding.
Najua by the way, mi niko serious na hii story. Sina jokes, sitaki ati saa hii ni kusmash tu. Nataka nikujue, nijue ule Chebi mu amazing. Najua na nataka unige chance na walai time yes.
Sawa, next time msijaribu kujifanya wajanja hivyo. Ni sawa?
Ah, hapo najua tulichora giza. Lakini vitu zako zinakuanga legit.
Na pia ni oriji. Saa hiyo ndo kitu tunapendea kuhusu biashara yako.
Unajua mimi ni mwanabiashara kama nyinyi, unaona? Ngori zenu mimi naelewa. Ngori zenu ni kama zangu, unaona? Hatuwezi kosania bei.
Kwanza hapo kwa bei ndo nataka tuongelee. Juu hata kama si kupunguza utapunguza, at least to come up na payment plan yenye itafavor kila mtu hapa.
Ni sawa, masikio yangu iko ndi kusikia maoni yenu.
Kuna venye unaweza kuwa ukitupatia shampoo on credits alafu tunakulipa polepole.
Tuna make sure tumekulipa by end month. Kitu haitakuwa ni interest.
Ah, ni sawa basi. Bora tu end month ikifika hivi, pesa yangu nikuwe nimewahi hapa. Pa, sitaki story mingi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Sawa. Sawa sawa. Thanks.
Ah, asante.
Na hizi ni zenu.
Ah, sawa sawa.
Madai iko untraceable, si ndio? Ndio mzae, nimeshukuru eh.
Mashujaa, mmeamua character development ni constant pale STRA. Tunaambianga mstrap up manze, mcheze mafutani ndio msipatwe na kaswende.
Exactly, na pale kwa business unachiki vile Makena anaonyeshwa vumbi bado. Wanasemanga gima yote is expensive.
Yawa.
Cheap is very expensive. Sawa. Anyway, tuende tusikie Strakast walikuwa na mediaje na hii riba.
Kabisa.
Yo, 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 wala pangas, my guy.
Gani hiyo?
Nini hiyo?
Ni nini hiyo? Gani?
Gani?
We wacha.
Maski yangu iko ndi. Kusikia maoni yenu.
Yenu wote.
Napenda vile Trix anasema ukweli hapa. Anaambia Achi vile supplies, hizo supplies umepata ni mbaya. Mosa anasema pia bed creams zake zenye ako nazo zime expire. Unaona hadi zinafukuza makastoma. Customer hadi ashalia, he, hii inanuka sijui kaa urea sijui za prison.
Customer amejiongea, amesema ukweli.
Amesema hapa
I guess ni venye walikuwa na chase kusave do. Wakatry kutafuta the cheapest way ya kusave pesa. Sasa unaona imewaumiza.
Na pia mara mingi unapatanga in most businesses, like unapata People tend to run for cheap, ndio margin zao za profit ziko kule. Like unapata kama let's say ulikuwa unabuy, unajua kuna, acha tumie waru juu. Okay, si ati juu ni Mkikuyu.
Kwenyu ni Nyahururu.
So unapata like nilikuwa nauza chipo, then I'm like, ah, nikitafuta msee anauza chips inaweza profit yangu bado iko pale pale. So unapata if nilikuwa napata 1000 per bucket na kuna mtu ameniambia niko anaweza nipata pata bucket na 500, nakimbilia without knowing what kind of waru I'm going for. Maybe quality yenye inaendea hata ni hizi waru za kupandiwa hapa hivi nini, Githurai hapo Grogan.
Hapa Grogan,
So sometimes that is what most of the business people tend to do. And see, okay, venye unajisikia jibambe.
Lakini acha nikwambie,
But at the end of the day, customers.
Customer, customer.
Hakuna kitu mbaya kama wewe uko na biz, unauzia mtu kitu, anaenda alafu anakurudishia, anakwambia labda ime expire ama sijui si Kenya alikuwa anataka.
Walai. Ni mbaya.
Na ushatumia hiyo do.
Na amekuja senye uko na customer mwingine. Huyu customer mwingine kuona hivyo, ah, niko sawa. Ah, niko sawa. Ai.
Thanks, thanks, Joe. Thanks, Joe.
Alafu hakunanga kitu mbaya umezoesha wasee kitu quality, then all of a sudden after umechange your product, hey, watu wana note hapo ndo unajuanga yenye customers wako wanajua.
Customers wako, so
Sasa wanajua like umechekiwa customer wachi anamwambia, "Ai, hii si ile mafuta
Sana sana.
Hii ni kama
Hizi yenye tumezoea.
Hii inanuka tear gas."
Mi kuna time nilikuwa nakaa kwa shop ya madhe, unapata msee amekuja anataka mkate, si ndio? Kitu ya kwanza before acha mambo. Before atakupatia hiyo do, anakuuliza uko na gani, unamwambia hii na hii na hii na hii.
Ana choose.
Ukianza kumpatia nakwambia, ai, inakaa imeungua, ai, hii hapana. Ai, akisha feel too contented na venye inakaa, anaanza kuangalia date sasa, anachambua anachambua, anataka kitu ina expire in the next kitu kama like 3 ama 4 days ku make sure atakuwa ashaikula before ataifanya hivyo. So we kama uko na biz, hebu before hata uchukue vitu kwa Supplier, we pia ziangalie na ile mind ya customer.
supplier.
Customer ataipenda. Nikichukua hii ina expire in the next like 3 months, itakuwa imetoka hapa before hizo 3 months, na itachukuliwa time yenye customer pia akiweka kwa nyumba haita expire akiwa.
Haitaka.
Angalia ule tu details tu kidogo kidogo kidogo, ndio hata wewe mwenyewe ukuje kubenefit hapo mbele.
Ama uende na ile mentality ya kama ni mimi ndo naenda kupewa hiyo service, nitakubali.
Umesema hivyo.
Ukibuy, tuseme umebuy kama venye Achi wanabuy hizo shampoo, ingekuwa ama mafuta, ingekuwa wewe uende kwa salon ama kwa kinyozi atumie hiyo mafuta, wewe utafeel like twende enda pia na hiyo mentality ya kama ni mimi nitakubali. Ah ah.
But pia tuchaguange tu quality, si ndio?
Quality.
Because at the end of the day, kizuri ndo inajiuzanga.
Kibaya chajitembeza.
Ah, la haula wala quwata, la haula.
Alhamdulillah.
Atubillahi, atubillahi.
By the guys, umenotice Chebi na Wahinya wamerudiana.
We, kwani Chebi ni pupu?
Mimi nimeingilia wapi? Nimeingilia wapi?
Wahinya was just chilling.
Amekataa. We, hadi ai, we, ai, ai.
Wahinya.
Ai.
Wanjohi. Niyo.
Chebi na Wanjohi.
Karibu tutoke mbio. Correct. Continue.
They are drunk in love.
Sasa wamerudiana na sahii ni moto. Unaona vile Wanjohi sasa amerelax.
Na cooperate.
Kitu imenibamba ni venye anakubali, like venye nani Chebi anakuja na hii idea wafanye dual protection, alafu like ako so willing ku listen na kufollow hizo steps za kutumia contraceptives kadha wa kadha.
Do you know what he said? He said, unajua mara ya kwanza mi ndio ulikuwa unanisikiza. So hii ya pili wewe ndio tunataka we go your way.
Go your
So anasikiza kila kitu enye Chebi anasema. Who doesn't love an understanding man? And who doesn't love a man who listens to you?
Oh God.
Eh? Alafu guys, mnafikiriaje hii story ya dual protection? Unajua hii dual protection, I don't know if our age sisi ufanyanga hivyo ama unaendanga tu unaekwanga ile long term contraceptive and then unaona uko safe. Unasema tu unaenda tu hii one way, hii one way. Mi naona ni kama Mi naona
Unaendaga triple. Hadi maombi.
Amesema there is no risking. Amesema there is no risking.
There is no risking. Yeye anatumia dual protection na anatumia mpaka maombi as a protection.
Nasema unaona kutumia dual protection inakusaidianga na nini? Unaona sana sana, okay, no, for you guys you don't know this, but when girls go for that one term long term protection, unapatanga saa zingine when you are using medicines, ukitumia medicines unapatanga kama wewe ni mgonjwa tu alafu unakunywa dawa and then maybe you do the deed, unapatanga hizo dawa hazikuangi strong at that point because you are on medication. So when you guys do that deed alafu ukose kwenda dual protection, hapo ndo unasikianga ulipata pregnancy ile yenye hata pia unashangaa, like ile yenye hata mko prepared. Nyi wote mnashangaa ni aje mko na mmepata watoto na uko protected.
Hiyo inakuanga sina protect mimba. But sasa having the dual one kutumia CD ina prevent vitu kama STIs, blah blah blah. Yeah.
Ugonjwa. Mi kwa maboys, personally mimi naona kutumia dual protection itanipatia peace of mind baadaye.
Oh, yeah.
Juu kuna times after mmeenda shughuli na nini, unakuanga tu
The whole month mpaka ungoje Kuna vile
unangojaga mwezi mzima unangoja tu hiyo nakwambia anapiganga tu hivi uko kali.
Hiyo ni ile unachukulianga hapa.
Wagwan Bogi True, hiyo imekuwa cast yetu ya power hapo ya Stra, na tunakuambia kila siku kome hata episode yetu unaweza tupata pale YouTube. Make sure ume watch na umefollow na umesubscribe pale YouTube.
Manze, exactly. Wase wa Kisumu na pia Nairobi mzima, Kenya mzima, venye mnatucheki juu nyinyi mashujaa wetu. Hii kitu tunataka tufuate tujue manze, ude hii kaswende yake iliisha ama ikuisha, na manze atarudiana na uchali ama atarudiana na
Lakini hivyo unaona jorada ni gani? Lazima tupelekea wase kwa Mboka of the week na juu tuko ndani ya Kisumu County.
Kisumu dala.
Nakwambia mboka ya this week naye inazoza kuzoza. Tungetoka huku bila kwenda majini, sawa?
Twende tucheki manze huko. Kuna say what?
Twende sana.
Kwa majina naitwa James Odhiambo, mko Dunga Beach na mimi ni mvuvi hapa na ni mkaaji wa hapa. Kazi ya uvuvi nilianza kitambo, lakini si kitambo sana. Kitu ilinivutia kufanya kazi ya uvuvi vile nilimaliza shule nikaona hakuna kazi, ati kazi ya ofisi. Na hii ni jua kali, unaenda baharini unarudi na pesa yako kwa mkono. Nikasema wacha niingie kwa hii, nifanye uvuvi yangu nipate samaki. Katika biashara ya uvuvi, changamoto yenye kwangu nimeona, ukinunua nyavu zako upeleke baharini, uache kesho uende, utapata zimeibiwa. Ama hii nini, water hyacinth imeziharibu zote, kumaanisha umebaki zero tena, unaanza fresh. Mimi niliamua kujiajiri kwa sababu najipenda na sipendi mtu ananiambia kitu, fanya hii, fanya hii. Napenda maisha yangu nifuatilie mimi mwenyewe, si mtu aniambie kenye nafanya. Ndio kwa maana niliona heri nijiajiri, niachane na maneno mengi kwa watu wengine. Na imenisaidia tena, imeleta urafiki kwa wenzangu pia. Umejua ukiajiriwa na mtu atakwambia ufuate sheria zake. Na tuko tofauti, kila mtu ako na tempa yake, hasira zake, huwezi jua. Hiyo ndio nilisema hapana, sitaki kisirani na mtu. Heri nifanye kazi yangu mimi mwenyewe. Kwa vijana, hii kazi ya uvuvi, umejua kawa wanaenda kuvua samaki, wanajua lazima watoke na pesa. Kwa hiyo pesa yao, wakipata pesa leo lazima kesho anajua atapata pesa ingine tena. Atafanya nayo zile tabia zote zenye anataka kufanyia. Pombe, kuharibu kwa wasichana, juu anajua kesho tena atapata pesa ingine. Na ndio kwa maana unaweza pata vijana wanafanya kazi kila siku lakini hawaoni maendeleo yoyote. Juu ile pesa yao ni kupata leo kuifanyia mambo yao, kupata kupeleka kwa baa, kwa wasichana, inaisha tu hiyo. Kwanza maisha kuwa na safari ya familia inataka uwe financially stable. Usitese msichana ya mwenyewe ati anakuja kwako tena anza kuteseka. Kwangu sitaki kitu kaa hiyo. Umejua watu wako na mahitaji tofauti tofauti na hisia tofauti tofauti. Kwangu niliona Kama ni kupata mtu, lazima niwe financially stable, nimfungulie hata biashara yenye anaweza fanya na niwe na maisha mazuri. Umejua vijana wengi wanachukua ati ameoa leo, keshoe amefukuza. Juu kama hii kazi ya uvuvi, unaweza pata kuna wakati samaki iko mingi, baadaye inapungua. Sasa wakati samaki iko, unapata vijana wameoa sana. Wakati samaki inapungua, ai, hapo wapi? Wamebaki hapo. In case msichana apate mimba wakati wako kwa hii come we stay marriage na pesa ipungue, kijana anaweza fanya, ataweza mwambia kwa sahi mama, wewe pia unaona tu hali si nzuri sana na hukufukuzwa kwenyu, si ndio? Sasa wewe kitu ufanye, wacha mimi nitoke niende nifanye biashara, niende nivue samaki hata kwa bichi ingine isipokuwa hapa. Umejua hiyo amekuacha hapo. Sasa yeye tena anaenda kule kwingine. Siku yenye tutarudi tutaonana tu tena. Mpango yangu mi binafsi kwa hii biashara yenye mi nafanya, mi naona hapa mbeleni mi pia nikuwe tajiri yenye naweza ajiri watu wanifanyie kazi. Umejua mi sikuzaliwa ati mi ndio nijifanyie mwenyewe. Mi pia kuna wenye wanafaa wanifanyie kazi mi pia. Na Mungu akinijalia nitakuwa bosi mi pia, niajiri wengine. Ujumbe wangu kwa vijana wenye wanang'ang'ania na maisha, kitu ya kwanza wapende Mungu na wajipende, alafu wapende kazi yao. Hiyo wataona wataenda mahali. Mungu ni muhimu kwa kila kitu. Alafu waachane na hizo starehe mingi na sherehe. Hapo ni watu wa sherehe, haya hapana, hawataona kitu, hao wamepotea. Lakini bado vijana wako na nafasi ya kujitengeneza, bora waache tu haya mihadarati na wapende, watafute tu kazi nzuri, si kazi ya ofisi. Sasa hakuna kazi ya ofisi. Jua kali itawasaidia na inasaidia vijana sana.
Uza uza Mbogi tu nakuambia hiyo mambo ya fishing imenikumbusha ile ngoma ya ati I will make you fishers of men.
Fishers of men, fishers of men.
Hey,
Hey, I will make you fishers of men if you follow Shujaaz.
Alo, nakwambia imekuwa mboka ya James Odhiambo mwenyewe. Kama kuna kitu amenibamba nayo, amesema jipende. Sawa, na kama watu wote wa Mbogi tu tunakumbushwa manze cheza mafutani.
Exactly. Alafu wale wasema nzee wanataka kujua pia wewe ukidai kukuwa bosi, your own bosi kama msee na unasikia umechangamshwa pale hivyo. Make sure umeenda kwa Instagram yetu na Facebook, kuna post tumepin kwa sababu yako hapo hivyo, maujanja za biz ndio wewe bosi wako wewe mwenyewe, sio?
Ushasema, lakini tuko ndani ya Kisumu County na kuambia vibes bado zinaendelea kuruka. Tuone hii wiki trend ilikuwa inakaaje, si ndio?
Nayo.
Cheki, kunja mgongo ni kama haina backbone. Eka leg kama ilivunjika juzi. Lalisha kichwa kama njorule wa tei. Hiyo mkono ikunje kaki imevunjika na uanze kuwalk kama ume lose hope. Cheki kama ume lose. Cheki, kunja mgongo ni kama haina backbone. Eka leg kama ilivunjika juzi. Lalisha kichwa kama njorule wa tei. Hiyo mkono ikunje kaki imevunjika na uanze kuwalk kama ume lose hope. Cheki kama ume cheki, kunja mgongo ni kama haina backbone. Eka leg kama ilivunjika juzi. Lalisha kichwa kama njorule wa tei. Hiyo mkono ikunje kaki imevunjika na uanze kuwalk kama ume lose hope. Cheki kama ume lose.
Wagwan Mbogi True, bado tuko ndani ya Kisumu County as you can see, na mambo inaendelea kuchemka hii side yetu. Tulikuambia kama unadai kuwa kwa hizi trend zetu, make sure unatufollow kila mahali, Facebook, Instagram, TikTok @ShujaazKenya. Dandia pia wewe hiyo trend.
Na ukikosa kutumia hashtag zetu aki tutakusahau manzi. Tumia hashtag Mbogi True kwa kila kitu ndo tuweze kukucheki kwa hizi matrend zetu. Na speaking of social media, kuna ma super fans na mimi nawaitanga A students.
Tupeleke.
Yani tukiwaambia muingie social, mnaingia, si ndio? Na mmekaa hapa mkauliza swali na Maria Kim. Kuna msee amekaa akauliza swali. Niko na watoto wawili lakini sina kazi. Unacheki? Nilisomea kompyuta lakini sina pesa hata ya school fees ya mtoto.
So anadai Mbogi True, ni advice nini? Nitafanya kazi gani niweze kushughulikia watoi? Eh? Aya, Mbogi True imekam through ikasema anguka na biz yoyote enye utapata, bora ujue what next after that, au sio?
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
Yaani anguka na anything, si ndio?
Tulisema watu wa Mbogi tu ni wa kuexperiment. Kama kuna mboka imetokea dandia, enda ujue mbele.
Dandia hiyo trend au vipi? Ndio hiyo sasa. Alafu kuna mtu hapa amekaa akasema Alice Waithera anasema anzia biz ya mayai chemsha na at the end utapata chako, au sio?
Maichemsha.
In short, Kenya natry kusema ni wewe ile capital uko nayo tafuta kenye unaweza buy na uresell easily, si ndio? In short. Aya, unajua Mbogi True ni ya kujengana. So kuna msee mwingine bado amekaa akasema try kutengeneza cyber kama uko na capital. In short, nunua makompyuta pale, bonyeza bonyeza bonye bonye.
Cyber. Mimi najua, unajua kitu naweza ambia wase wa Mbogi tu in line na hiyo question yako ni kuna majob mingi sana za kuanzisha. Mimi sijaona fundi wa earphones bado. Unacheki?
Ai.
Tuendelee kufikiria hizi majob ziko.
Na bado mimi nachekingi wale wasee wako na macrips pale kwa jam, nini nini vitu kaa hizo.
Anyway,
Alafu tuambie manze boy round this amekaa mna.
DJ Boy pia alikuwa amekuja na swali moja hectic, anauliza una prefer gani kutestiwa HIV ukiwa hosi ama ukitumia self test kit? Sawa, wajanja hapo wamekuja. Kuna hapa anaitwa Joe Mwangi anasema peana mimba then tulia ungoje results after clinic visit ya kwanza.
Ah, wala tupima usi Mbogi True. Kataa hiyo.
Tumekuona wewe Joe. Alafu kuna mwingine hapa anaitwa Kainan Tarus anasema yote ni sawa, bora ujiamini.
Riswa.
Okay, ehe. Alafu wa mwisho hapa anaitwa Kenash anasema heri hosi mkuu, juu hiyo ndio inakuanga 100% accurate. Kama ni butwa, enda upigwe butwa na upigwe advice yako.
Ndio hiyo, kwa kitu kwa death sentence unajua.
Manze.
Lakini kumbukeni wewe msee, cheza mafutani inamaanisha aje? Strap hiyo kitu cause hakuna haja ukuange hapa una hema hema una sweat sweat, au sio?
Manze, control biz na bado usecure future yako ikiwa tu straight, ndio?
Ndio hiyo sasa, lakini mnatujua sisi si waga tupendi kudilidali place moja. So right about now Sanchez, twende
Right about now tuko ndani ya Kisumu County, talent ni mingi huko, sawa? Twende tusikize mangoma fulani. Not si spoil, twende, twende.
nayo nayo, twende tucheki, si ndio?
Let's go, let's go. Omera, let's go, twende.
Ah, tumeongea sana.
Adakelo thum mamit ni mos ma thum luo luo wuon luo luo kwa luo.
Jina langu ni Victor Riziki Onyango. Talanta yangu ni kupiga nyatiti.
Thum igo kod juogi.
Venye nilimaliza form 4, nilijoin group inajiita Ages Kenya. It's a group of traditional dancers. Wanafanya vitu za traditional. So venye niliingia hapo nikaona there's a guy mwenye alikuwa anacheza na alikuwa anajiita Mugenda, Maka Mugenda.
Fwenyo osiepena ni thum kare mit.
Kucheza nyatiti imenijenga in many ways. First, nyatiti mostly ndio inani huwa nikicheza napewa kitu ingine kidogo najiboost nayo shule hapo, hizo material za shule za kutumia huwa nazinunua kutumia hiyo pesa za nyatiti.
Chuna yani ngizo chwani unu koko donjo gi koko.
Hii instrument pia imeshanitenga pia na marafiki wangu wengine. 'Cause venye nilichagua kuicheza, cause most people, most youth wanasema, "Hey, hii instrument ni ya kitambo manze. Wewe unarudi nyuma na sisi tunaenda mbele." Ukipenda kitu lazima unajipa tu moyo, unaona? Unaipenda na moyo yako yote. So nikamwambia hii mimi napenda kucheza hii instrument. So nyinyi mkiona haiwabambi nikicheza hii instrument na nakaa mzee nikicheza, hiyo sasa ni shauri yenu. 'Cause mimi najua kitu nafanya.
Kisumu dala pacho nyithindo mielo dila dua to mino thum dala.
Kuna vitu mingi yenye inafanya wasanii, yani unajua msanii akiingia kwa usanii wengi wao, like my young artist like kama mimi, yeye akienda kupiga usanii yake, aende afanye usanii yake somewhere apate kitu ingine kidogo. Kitu yenye anaona ni kunywa pombe, kwenda kujivinjari na mabestes. Yet amesahau pia nyuma, huko nyuma pia kuna maparo, kuna maparents wenye wanafaa hata akitoka hata na kitu anakumbuka, "Mum, chukua hii kitu kidogo, nimeichapa show huko, nimepata kitu kidogo tunaweza share." Pia wasichana.
Mtu akianza ameanza kujisikia kama ako juu, unaona ameshaanza kuwa famous, akipata pesa yake kidogo kwenda kujispoil tu na wasichana. Ujanja yenye ilifanya nikuwe focus ni kuamua kuchukua talent yako serious na kuanza kuifanya ukue na moyo yako yote. Alafu pia kuavoid pia hao bad friends. Yeah, siwezi sema nilikuwa the whole of the venye nilizaliwa nimekuwa tu na good friends tu peke yake. So venye niliamua sio, sitaki kuona, sioni haja ya kuendelea kuwa na marafiki kaa hawa, cause ni hao ni kunipoteza tu, unaona. Wacha nikuwe serious tu na kitu ninafanya, cause najua in future kuna penye itanipeleka, najua itanijenga. Mi advice yangu like kwa vijana wenye wasae jipata kwa hiyo situation ya kumess, like kwa hiyo situation, mi advice yenye naweza wapea, cause wacha niseme ameshapeana mimba, msichana ameshazaa, like so mi advice napea ni kutake tu responsibility ya mtoi. Huwezi niambia ati umepeana mimba alafu unalenga responsibilities juu ya, cause hiyo najua watu huwa wana mess, but mtoto naye ajui, unaona, yeye ajui. Sasa mi na advice ni tu responsibilities.
Agiva wana pako na itum dala. Yeah.
In the future nataka kuwa musician mkubwa, nyatiti musician mkubwa mwenye anapiga nyatiti, mwenye anatambuliwa huko nje, like akina Makadem, akina Makamugenda, like kina Daniel Onyango, Rapasa, Rapasa. So in the future ni natamani kuwa like kao, because nani watu wenye wasa make it through nyatiti, through talent yao imewafanya saizi wako ni watu wenye wanatambuliwa. Ujumbe yenye niko nayo kwa my fellow youths ni kuambia like mostly kwa hao wenye wako kwa mihadarati, ujumbe yenye niko nao ni wasisahau there's other things pia wanaweza fanya, like pia watumie talent yao ku earn nayo as a living, cause unapata most wao wamesahau kuwa wako na talent. Unapata mtu ako na talent ya kupiga mpira, yeye amesahau hiyo. Ako na talent ya kuimba, yeye amesahau. So mi kwa advice ni watumie talent yao ku earn ili waache hiyo mambo yao ya mihadarati.
Wagwan Bogi True, huyo anaitwa Victor Onyango aka Nyatiti Specialist mwenyewe. Umemcheki?
Nimemcheki sana boy cute pale.
Alafu unajua kuna kitu kingine anado, anasomea visual arts. Unacheki Mbogi True, balance hizi mambo juu hiyo visual arts bado inalipiwa na hii talent yake.
Manze, na nasikia venye anasema mavijana huku manze, kawe ni msanii unatakikana sana. So niko na siri yako, lazima ucheze mafutani. In short, trap up ile kitu kipatana na wale wabaya.
Exactly, najua tunaongelea matters of the heart. Sasa hii tuwapelekee wafunguke roho kiasi.
Auntie E, uncle, mko wapi? Hebu turushe kwao.
Alo. Twende sana.
Alright, asante sana Sanchez na Iviona, tunashukuru sana. Tuko hii segment ya Funguka Roho. Mi naitwa Sasino na leo tunaendelea kujibu maswali.
Na mimi ni Auntie E.
Tuko na maswali, twende kwa swali ya kwanza tafadhali.
Wacha nikusomee hii. Uncle Sasino, naweza deal aje with a cheating partner who jumps from one lady to another?
We, hii ni kitu very true na very sensitive. Sawa sawa. So asanti kwanza kwa kuweza kutuuliza hii swali. Tunafurahia sana mkiwa open na sisi na kubelieve that tunaweza saidiana. Ya kwanza ni vile tu tunasemanga kila wakati, tafadhali, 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 kwa sababu uko kwa hii situation tayari ni kitu risky sana, because huu mtu mwenye mko na yeye si mtu mwenye anakujali sana. Na the first one ninaweza sema ni tafadhali cheza mafutani. Whatever you do, tumia protection, hakikisha that unatumia kondiko so that It is very clear for wewe that unajiprotect as mnajaribu kusort maneno yenyu. Ya pili ni inabidi umkalishe down. Mkalishe down, mwambie, by the way, ninajua vile kunaenda. Ninajua hii, najua hii, najua hii. Wacha ajue unajua. From hapo vile ana respond, then unaweza jua hii ni kitu tutadeal nayo ama hatuwezi deal nayo. Kwa sababu lazima umake decision. Vile tunashindaga tumesema, hii decision ni yako. Lazima ukae chini umuunderstand, umsome, uone vile mnaongelelea hii story. Ako ready kuchange ama hayuko ready kuchange. Once mmejua hiyo story, then unaweza make decision ya tunaenda wapi na hii maneno.
Ni ukweli sana Sasino, because pia kwa relationship lazima ujue hapa ndio hizi ndizo values zangu na hizi ndizo values na expect mtu niko na relationship na yeye akuwe nazo. Na kama values haziambatani, it's okay kila mtu aende njia zake, atafute mtu mwingine mwenye ako na hizo values wanaweza share na relationship yao ithrive.
Na iko tu sawa. Si ndio? All right.
Nisomee ya pili.
So hapo kuna swali. So tuko na besa yetu hapa. Mi nimenoki dem fulani hapa, ni jirani, but naogopa kumapproach juu ni mkubwa kwangu kiasi, tena ni mgeni kwa area, so nifanye aje? Naogopa kukataliwa.
Maze feeling ya kuwa umenoki mtu inakuanga sweet.
Ni poa.
Mtu sikia poa sana na kuenvy.
Kukrashia mtu.
Hizo ma feelings ni poa sana na hizo feelings si feelings mbaya. Kama umenoki huu mdem na uoga yako ni that kwanza ni maybe mkubwa kukushinda ama she's older than you, na pili unaogopa kukataliwa. Wacha nikwambie, since time immemorial relationships ni about mambo mbili. Ya kwanza ni kujiamini, kuwa self confident, na ya pili ni kujua ni risk. Because sio lazima kila mtu utakatia kukubali. That happens. So ukikuwa na an open mind, ujue first and foremost relationship si about ni miaka ngapi mumeachana per se, but ni issues gani ambazo mnasikizana, mko na values gani, mnaweza kucommunicate, mnaheshimiana, mna enjoy the same things pamoja, mko compatible in many other ways. Hiyo relationship inaweza kusucceed. Lakini secondly, jiamini na ujue unaweza pata dem mwenye unataka if you just put in the right effort. Secondly, as nimesema, relationship ni risk. Unaweza mkatia kukatae ama akubali. Ukiwa na open mind uende kwa hiyo conversation ukijuanga huyu dem anaweza nikataa ama nikubali na nitakuwa okay na hiyo, haitakuwa the end of life, utakuwa sawa. Big up kijana, jichoche.
Hapo sawa. Hiyo ni encouragement sana kukuwa inatoka kwa dem that unaweza jua anasema come. We jua tu once umeenda kwake, sasa hiyo story itakuwa. Na manze si ikiingiana. Si atu text. Tunakuaga na manamba hapa, unaweza tu WhatsApp, unaweza tutumia text kwa simu kama uko na katululu. So kama unataka kutureach kwa WhatsApp, unaweza tureach kwa namba hii 0718921170. Na utatumia WhatsApp na mtu atarespond. Kama ni katululu na unanid kutuma ka message, tuma hiyo message. Najua hii message hautachajiwa, ni bure kabisa. 20308 na mtu atajibu.
8.
Na wakituma hizi ma message,
Tutafurahi sana kuchapiana na nyinyi, tunaenjoyingi sana kusikiza ma messages zenyu, kusikia life challenges zenyu, zingine utuguza na tunataka sana kusaidiana na nyinyi. Lakini for now hii section tumeikata. On to Sanchez na Iviona waendelee na show.
sisi hawa.
Wagwan Bogi True, shukran sana Auntie E na Uncle Sasino kwa hizo ma words of advice. Nakwambia kama uko na issues za matters of the heart, sawa? Kama kuna kitu inakusumbua, kumbuka unaweza tupata kwa WhatsApp namba yetu 0718921170, ama kama unatumia katulituli utatupata kwa 20308.
Manze. Alafu manze hizo ma issues zote uko nazo, kwa unapigwa character development, whether umetoka Kisumu Dala ama umetoka any area of Kenya, juu wewe ni shujaa manze, tutakusort pale hivyo na Auntie E na Uncle Sasino mzee.
Halo. Exactly, lakini sasa nataka niwapeleke kwa baro. Shout out kwa streets manze, tulikuambia mic ikikuja kwa street, wewe chukua maana usiogope, sawa?
Chukua basi. Ai. Sasa unaninyang'anya, ngoja. Mimi niko na shout out moja kali. Mimi nataka kushout out manze Rap Damu. Msee mwenye alifanya nikaingia kwa industry na tuko pacho, kwani bosi kwa nini?
Halo. Sawa. Iko nini? Sawa basi, mimi nataka nipite na head teacher, director wangu wa primary anaitwa Mr. Dan Omamo.
Hey.
Najua niko maeneo yako. Salimika. Mike iko kwa street Mbogi True.
Goda.
Okwe uru. Kwa majina Vincent Okoth Ochieng, natoka Kisumu Lake City.
Oimore, kwa majina naitwa Victor Tieno.
Amoso Uduto, kwa majina naitwa Felista Zamburo from Kisumu County.
Amoso Utejo Kanyanam. Kwa majina naitwa Sharon Ochieng kutoka Kisumu County.
Osaure uru jokanyanam. I'm Caroline Akinyi from Kisumu County.
Ningependa nimsalimie mzazi akiwa Tanzania, ningependa nimsalimie rafiki yangu akiwa Mombasa, na ningependa niwasalimie wale ambao siwajui mahali wapo, but salamu ifike.
I want to send my greetings to my little girl Olive Meg, Oliver Jack Okeyo and the whole team of Bombay FC and all my colleagues Dunga Hill Camp.
Nataka kusalimia kijana wangu Neville Brandley, nataka kusalimia shoshu wangu Jenny and my lovely husband Kevin Onyango.
Aoromos ne Henry Ochieng, Jasper Giominos family. Keep it locked at Shujaaz TV.
Nataka kutuma salamu kwa watu watatu. Ya kwanza bwanangu Kenneth Onani, ya pili mamangu Rosa Kinyi na watoto wangu wote. Keep it up with Shujaaz TV.
Keep it locked, Shujaaz TV.
Keep it locked to Shujaaz TV.
Keep it locked at Shujaaz TV.
Kisumu dala, si mmetubamba. Cheki hizo ma shout out, cheki venye mmeiva. Alafu manze nataka nipatie mtu mmoja shout out, don't come for me, Kalonje. Karibu tumalize.
Manze Kalonje ni msee fulani wa Mbogi True tumekutana naye hapa nje. Big up Kalonje na Bugde pale. Hao ndo mafans wetu wa True wa Mbogi True hii Kisumu County.
Na wewe huwezi sema ati wewe ni Mbogi True na ujui tunakwanga na comic book.
Hello.
Comic tu si Spider-Man pekee. Hapa tuko na DJ Boyie. Na kuna special edition yetu ilitokelezeanga Oktoba. Kama haukuipata, Sanchez wanaweza du.
Unaweza tupata everywhere manze, tuna distribute hii kitabu countrywide. Tuko na distributors everywhere around Kenya. Cause usiwahi ogopa, sawa?
Na msi asiwahi kuitisha kitu yoyote cause hii inakuanga free of charge. Kwa nini? Juu wewe ni Mbogi True.
Manze, anyway, hii episode imekuwa amazing, imekuwa true. Tunataka tu big up kila msee mwenye alikuwa ametune in kutoka mtaa. Kumbuka unaweza tupata on all social media platforms, Facebook, Instagram, TikTok at Shujaaz Kenya. Kumbuka kusubscribe na kufollow.
Manze, alafu cheki pale kwa WhatsApp lazima tupatikane pia 0718 92 11 70. Make sure umetuambia show ilikuwaje, unaifilaje. Next time tunaweza come kwenu. Juu bado hatuja wrap up. Na wale wase wa SMS juu tunawajali 20308 manze, tudungie hapo hivyo tusikie manze unaifeel aje.
Alafu kumbuke kesho Thursday utakuwa na Amo na Wabere pale Nation FM from 7 to 9 PM wanakupea vibes kuruka
vibaya sana. Na wacheze ile ngoma fulani ya Godi.
Halo.
Nimekumark wewe. Jaribu kukosa show. Cheki. Sasa manze show imeisha, mimi nasikia vibaya but jina langu ni ile ile Ivy Yo.
Na mimi naitwa Sanchez Male.
And at the end of the day, Yeah.
the day has ended.
Twende tukule samaki yangu.
Hello.
Samaki.
Where?
My name is Felista Zamburo kutoka Kisumu County. I want to send my greetings to my little girl Olive Meg. Okay.
Tuchangamke, 2, smile, smile and action.
What's up, Bogi True?
Tende, tende.
Bogi.
Let's go.
Let's go.
Take. Let's do this.
Chini kiasi.
3, 2.